Bwana Mohamed Hamis Mwajamanda ambaye I think is a resident of Takaungu. Alienda kwa vyombo, I mean, after prayers za Friday, Takaungu Mosque, outside the mosque there was a gathering, a press conference ambapo he addressed the public akisema kwamba see, the most exciting thing yenye watu walikuwa wanafurahia ni ile kusema kwamba Mheshimiwa Aisha Jumwa kwao wana majini, yeye ni mtu ako na majini. Then like kusema kwamba oh, sasa viongozi kama wanaongozwa na watu wana majini, I think hilo jambo ndio lilimkasirisha mheshimiwa, na sasa amechukua hatua. Ile hatua amechukua ni kwamba ameandika barua, tumemwandikia barua huyo bwana Mohamed, a demand letter ya defamation, because hiyo ni kuharibia mtu jina. Ule ni mheshimiwa, ni mtu anajulikana, amekuwa na vyeo, saizi yeye ndio chairperson wa Kenya Roads Board. She's a public figure. So kuambia mtu kama yule, na unajua cost hii cost, ukisema kitu majini, people take it very seriously, kwamba mtu kuna majini, yeye ni kiongozi. It's like akiongea anaongea ni kwamba uongozi wake, mambo yake yote anayofanya ni mambo anatumia majini, ambapo si jambo mzuri. So kile tumefanya kama mawakili sisi, we have express instructions. Tumeandika barua, a demand letter to Mr. Mohammed. We are asking for an apology within 7 days from today, so that we can know how we will go about it. If he fails to respond to us, we will immediately move to court and file a suit, a defamation suit. And I think Mheshimiwa deserves to be redressed. She has been undressed. She deserves to be redressed. So that is the main issue here. For now, it's a demand letter that we have issued and we are issuing. And we want him to be served. Then we will wait. We see how he responds. Because what he did was bad. It was in TikTok. There is another, he recorded a video, akaweka kwa TikTok. Ameongea sana. We have captured all that. Na kwa yale mambo mengine akimwelekezea mheshimiwa ni kama hana heshima, ni mtu hana nidhamu, hana respect. So that is it. Ajua the person mwenye alikuwa anaongea haya mambo sio mtu, ni mtu ambaye amesoma, ni mtu ambaye ana hekima na ni mtu ambaye anajua consequences na the seriousness, the legal implications za kuongea maneno ambayo yanaharibia mwenzako jina. Sasa for example, Aisha Jumwa is apart from she has been hizo vitu vyote amekuwa navyo, she is aspiring for higher. Na mtu anaposema kwamba ako na majini, kwao wana majini, wanategemea majini, it is a very bad, it is destroying somebody's reputation. You know, in our lives hakuna property muhimu kama reputation. That is the most valuable property a person can own, reputation. If your reputation is gone, there is no way you can help it. So here people have gone to court for defamation, and the legal implication is if you are found kwamba wewe ulipoongea hayo maneno na unasikia yeye akisema kwamba ana ushahidi, we want to see that ushahidi in court when we go to court. How does he know kwamba mheshimiwa kuna majini, kwao wana majini? Anajua amerudia sana, amerudia sana, ambapo sasa hilo jambo limemkasirisha mheshimiwa. So we will prove it in court that mheshimiwa hana majini, hawategemei majini, familia yao hana majini. And once it is proved that mheshimiwa, I mean, that guy was defaming mheshimiwa's reputation, then there are repercussions. He has to pay damages. He has to pay damages.
Jumwa hawezi kulikataa hili, na katika klipu zake nimemuuliza mara mbili, kwao wana majini. Ikiwa namsingizia anipeleke kotini nimthibitishie kuwa kila wakiwa na majini anayekwenda kuwasomea ni huyu. Kwa hivyo ikiwa ni uongozi tuongozwa na wa viongozi wenye majini, mtajiamulia wenyewe. Wahadha, assalamu alaikum. Alivyovifanya Jumwa Na lengo lake kubwa ni kuchochea uelewano mwema ulioko baina Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hasa Wakristo hapa Takaungu. Alilofanya ni uchochezi wa moja kwa moja. Alilofanya ni kutusi Uislamu. Alilofanya ni kutukejeli Waislamu. Tumeomba maombi maalumu kwa Kiislamu yaitwa kunut. Tumemshitakia Mungu atubainishie kwa Jumwa. Hatusemi kuwa sisi ataliona. Tunamwachia Mungu aliyemuumba aweze kumalizana na Jumwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa nitapatikana na lolote kuanzia sasa, mujue Jumwa is responsible. Pili, mimi nikiwa mzao wa Takaungu na wazee wangu wako hapa walionizidi kiumri, tumeishi tangu utotoni mpaka leo, hakujatokea tendo hata moja la uchochezi isipokuwa hili lililotokea juzi, ya Waislamu kuitwa wachawi, ya Waislamu kuitwa wanyama, na Waislamu kuitwa kuwa tunazika kama punda. Kwa hivyo tunalolitaka tu ni kuwasilisha kuwa tunataka amani. Tumeishi na ndugu zetu ambao si Waislamu kwa amani, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuendelea kuishi kwa amani.
Sasa ikiwa Jumwa lilitumia swala hili kisiasa ili apate huruma labda ya Wakristo wampigie kura, itakuwa amejiingiza sehemu ambayo kwamba si ya sawa, kwa sababu lau swala hili asingeliingililia basi lingekuwa limetatuka, na kama alivyosema amekutana na babake. Kwa hivyo hili swala si zito namna hiyo. Kwa hivyo asilitumie kisiasa kutafuta kiki katika upande wa kisiasa. Haya ni masala ambayo kwamba yahusu imani za watu, na atakana awe ni mwenye kuheshimu, kwa sababu kama atafuta kura hao Waislamu pia nao ni hao hao. Kwa hivyo asiwe ni mwenye kutumia siasa hii kwa maslahi yake ya mbeleni ya kisiasa. Hii ni tahadhari. Watakaungu wanatangamana, familia wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo, lakini watu wanaishi kwa upendo na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kuweza kuleta tuhuma na kuleta rabsha na kudai kwamba watu ni wachawi na mfano wake ni mambo ambayo kwamba hayaleti mshikamano wa kijamii. Marehemu Zakaria alihusika katika tukio la kusikitisha la kumuua mzee Ainain Twalib. Baada ya tukio hilo alipigwa na umati na wanakijiji na kisha kuchukuliwa na polisi. Alifariki akiwa hospitali ya Coast General akipata matibabu. Kwa zaidi ya miaka miwili tangu Zakaria aliposilimu mjini Takaungu, Zakaria alikuwa akiswali, akifunga na akihudhuria vikao vya dini ya Kiislamu katika misikiti yote Takaungu. Baada ya kifo chake, Waislamu walijaribu kufikia makubaliano na familia yake kuhusu mazishi ya Kiislamu, lakini familia ilikataa, wakidai kuwa Zakaria alikuwa Mkristo na kwamba Waislamu walihusika na kifo chake. Jambo hili lilifikishwa mahakama ya kadhi kwa mujibu wa katiba ya Kenya kuhusu hali binafsi. Licha ya agizo la mahakama kuhudhuria kikao tarehe 25 Aprili mwaka 2025, familia haikutokea na wakaendelea kupanga mazishi kwa mila za Kikristo. Mahakama ilitoa amri ya pili ya kuzuia kuachiliwa kwa mwili, lakini familia ilijaribu kuuchukua siku ya Jumamosi na wakazuiliwa. Tarehe 28 Aprili mwaka 2025, mahakama iliamuru Zakaria azikwe Kiislamu. Pamoja na vitisho vya wazi kutoka kwa vijana wahuni waliowasili mochari kwa fujo kuhakikisha maiti haitolewi, Waislamu waliuchukua mwili kwa ushauri wa polisi. Kwa ukosefu wa ushirikiano wa familia, Waislamu walimuosha Masjid Ansar uliojirani na familia ya marehemu. Kabla ya kumkafini, waliwaita familia. Katika Uislamu, kuzikwa kwa marehemu kwa mujibu wa mafundisho ni faradhi kifaya, inayomaanisha wajibu wa jamii ambao ulitekelezwa na wachache, wengine kukingwa na jambo hilo. Ukitekelezwa na wachache, Wengine hukingwa na dhambi hilo. Jopo la ushauri la viongozi na maimamu wa Takaungu walitimiza wajibu huu na kulinda jamii nzima dhidi ya ghadhabu za Allah. Familia ilijulishwa kuhusu mipango ya mazishi, lakini walikataa kushiriki. Msimamo wao uliheshimiwa na Waislamu. Hii haikufuta haki ya marehemu kuzikwa kwa imani aliyoishikilia hadi mwisho wake.
Zakaria kabla ya kuwa Muislamu alikuja kwangu nyumbani kutaka niweze kumfanyia maombi, lakini nikamwambia, wewe Mkristo, ningependa kuonana na wazazi wako ili wakikubali katika kuombea basi mimi niweze kuombea, na kama watakataa basi mimi sitakuombea. Nikachukua hatua ya kukutana na baba yake Mr. Steven kwamba napenda kulifahamisha katika mwaka huu wa 2025 kijana huyu alikuwa ni mwenye kuuza mayai na kila mmoja alimshuhudia katika Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba ningependa kulifahamisha katika umma waweze kufahamu kwamba kijana huyu yeye alikuwa ni Muislamu kwa kuweza kuwa katika ibada za katika misikiti na ibada nyinginezo.